Niwakaribishe tena kwa siku ya leo. Napenda kujifunza neno la Mungu hasa juu ya habari ya mpinga Kristo. Ni habari ya mnyama ambaye atakuja kwa ajili ya kulipinga neno la Mungu. Neno hili ninalotaka kuambia leo, tupate kujiandaa kwa ajili ya vita ambayo inakuja kwa wanadamu, hasa siku za mwisho. Watu hao ambao watakutwa wakati huo watatakiwa kuto kununua wala kuuza endapo hawatakuwa wamekubaliana kuwekwa alama katika vipaji vya uso au katika mapaji ya nyuso zao, ambayo ni namba 666. Hiyo ni namba ya mpinga Kristo. Lakini vita hivyo havitadumu mpaka viwalemea wanadamu hawa ambao watakuwa wanamfuata Kristo, maana Kristo atakuja kuimaliza vita hiyo. Kwa hiyo nipende kuomba tuweze kujiandaa, maana mpinga Kristo yuaja, na atakapokuja kila mmoja atatakiwa kuiabudu sanamu itakayokuwa imesimamishwa, na alama ya wote ambao watakuwa wamekwisha kumpokea yule mpinga Kristo watakuwa kama nilivyoanza mwanzoni kwamba watakuwa wameipokea chapa ya mnyama namba 666.
Atafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Atafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake.
Utambue hata wewe usiyetaka ibada, kwa lazima utaabudu kwa sheria ya mnyama, utaabudu. Utambue hata wewe usiyetaka ibada, kwa lazima utaabudu kwa sheria ya mnyama, utaabudu. Maana watamfanyia sanamu wanadamu, naye atatia nguvu katika sanamu ile hata inene. Na wale wasioisujudia sanamu kwa sheria ya mnyama ni lazima wauawe. Na wale wasioisujudia sanamu kwa sheria ya mnyama ni lazima wauawe. Naye atawafanya wakubwa kwa wadogo, tajiri na maskini watiwe chapa katika vipaji vya nyuso zao. Naye atawafanya wazee kwa vijana, tajiri na maskini watiwe chapa katika vipaji vya nyuso zao. Na usipokuwa na chapa hiyo usiweze kununua wala kuuza. Mwanadamu, fikiria itakuwaje?
Mnyama ni ufalume utatokea duniani hii, usiomjua Mungu pamoja na mitume wake, utazuia Injili, Mungu asiabudiwe. Na hapo ndipo vita kubwa itatokea duniani. Mnyama ni ufalume utatokea duniani hii, usiomjua Mungu pamoja na mitume wake, utazuia Injili, Mungu asiabudiwe. Na hapo ndipo vita kubwa itatokea duniani, vita ya watakatifu dhidi ya utawala huu itakuwa ngumu sana, watakatifu watashindwa. Ndipo ufalume huu utasimamisha sanamu ya mnyama, asiabudiwe Mungu, iabudiwe sanamu. Chini ya ufalume huu dunia itajuta, itajuta, itajuta. Maana maombolezo ni mengi, watu waomboleza.